Haya, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, yatamtesa sana unapoanzisha mahusiano au chumba mapenzi na mtu, kwamba unajikuta you are too sexual area. Nikiwa na maana gani? Kwamba unajiona, yani unaonesha yale mahaba, ile hamu mapema kabisa. Mahusiano yameanza, hajafika round hata moja, basi wewe umeshaonesha kwamba haya mahusiano bana ni mazuri, ni matamu, na umeanza kuchanganyikiwa kwa ajili ya hayo. Hiyo ni hatari, ni mbaya na inakutengeneza kuwa ni mtu dhaifu kwenye mahusiano. Inawezekana utahisi kwamba nikifanya hivyo ina maana nitamvutia mpenzi wangu, nitaonekana najali, napenda na thamini. Lakini mtu mwenye msimamo, mwenye mipaka, mwenye kutolegea ovyo kwenye mahusiano, ndio mtu ambaye anaweza adumisha mahusiano ya dumu. Kitu ukikivutia kirahisi kitaondoka kirahisi, ukikivutia mapema kitaondoka mapema. Jifunze kuchelewa, jifunze kuweka interval ya muda, jifunze kutokimbilia kile kitu ambacho kinaonekana ni kizuri kwenye maisha yako. Kitu kizuri ukikikimbiza sana kitakimbia na kitaondoka, lakini kitu kizuri ukienda nacho taratibu kitazidi kuvutiwa na wewe, na chenyewe kitajikuta sasa mvuto umebadilika, umerudi kwako, na chenyewe kinakuwa ni kitu cha kawaida. Maisha yako hapa duniani, mapenzi, mahusiano, sio kitu ambacho lazima uumize kichwa, uteseke sana kwa ajili ya hivyo vitu. Ni vitu ambavyo vimekuja kwa ajili tu ya kukuharibia maono, kuharibia ndoto, usipokuwa na ufahamu wa kawaida. Nataka nikwambie kwamba anza kutokuwa mtu unalewa na mtu mapema, kutompenda na kujimwaga kwa mtu mapema, kutochanganyikiwa na kuumiza maisha yako mapema kwa mtu. Unapofanya hivyo, sio kusema unampenda, bali unajitenda. Sio kusema unamuonesha mapenzi, bali unamuonesha kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni mnyonge, wewe hufai, wewe huna misimamo, na wewe ni mtu ambaye utaendeshwa kirahisi sana. Maisha hapa duniani, usikubali kuonesha udhaifu wako, usikubali kushusha thamani yako, usikubali kumuonesha mtu kwamba unampenda sana. Unapompenda mtu ukajimwaga, ukachanganyikiwa, ukadata, ukaumia, ukateseka kwa ajili ya huyo mtu, atafanya kukulipa mabaya. Watu wanaotendwa mabaya ni wale wanaopenda sana. Ulishawahi kuona kwamba watu umewapenda, umewafanyia kila kitu kizuri, lakini wakakulipa mabaya? Ni kwa nini? Kwa sababu moyo wa mwanadamu huwa unalipa mabaya kwa jema na jema kwa mabaya. Nikiwa na maana gani? Mtu unapomweka mbali, usiumize kichwa juu yake, usichanganyikiwe kwa ajili yake. Ataanza kuchanganyikiwa, kuteseka na kuumia kwa ajili yako. Unaporuhusu moyo wako kuwa pending, kubeba moyo wa upendo, kuanza kuishi maisha yako, kujitegemea, kujisimamia, kujiamini, kujikubali, ndo hakika utapendwa, utathaminika na utakuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Leo acha kumpenda mtu sana, acha kulewa kwa ajili ya mtu, acha kuonesha kwamba umempenda mtu mapema sana. Ni mwanaume sawa umemtongoza mwanamke, ni sawa unataka umvutie kwako, lakini usionyeshe kwamba sasa bila yeye huwezi. Au ni mwanamke sawa, mtu amekuja umempenda, amekutongoza, amekuja kwa spidi, na wewe sasa kwa sababu umempenda na wewe ukasema ngoja nijiweke tu live. Hiyo itakuwa ni kitanzi chako. Atakuumiza, atakutumia, atakutesa na atakuhangaisha. Tengeneza interval ya muda. Soma mtu mawazo, soma mtu fahamu zake, ana nia gani, ana mawazo gani. Wanaokuja kwa speed siku zote huwa wanaondoka kwa speed. Wanaokuja taratibu huwa ni wepesi, ni wagumu sana kuondoka haraka. Tengeneza mazingira, chimba shimo sana, ujue kwamba ni kina kiasi gani, upime vizuri, uone je, ina maana haya mahusiano kweli yako serious au hayako serious. Ndio njia pekee ya kuweza kumpata mpenzi ambaye hatokuumiza, hatokutesa, hatokuhangaisha na hatoendesha maisha yako, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na utafurahia mahusiano. Asante sana and see you on the next lesson.